Tumeona hapa mmecheza mechi ya kirafiki na wapinzani wenu watani wa jadi Yanga, Simba na Yanga, sio? Mmeibuka na ushindi wa goli 1-0. Labda mchezo kwa ufupi ulikuwaje?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama salimini. Napongeza waandaaji wa shindano. Tumefanikiwa, tumeshinda goli 1-0. Ndio jukumu letu sisi mashabiki, tumetaka kuonesha kile ambacho sio tunapiga kelele tukiwa uwanjani tunasema bwana fulani kakosea, fulani kafanya hiki. Tumeonesha na sisi kwamba mpira tunaujua, tunaucheza.
Wakati nazungumza na mashabiki wa Simba anasema bwana goli lenyewe lilikuwa la mchongo mchongo, offside, mnazungumza sana ushindi wa bahati. Nyinyi mnasemaje?
Si tuambie tu mchezo bwana, mwamuzi ndio anayeamua mchezo. Ile goli mimi nimepiga assist mwenyewe, umeona kama na mimi nilikuwa nimevaa usinga kama captain.
Kitambaa.
Kwa sababu kitambaa huwezi kupewa mtu usiyojua. Unaona mtu ana kitambaa hapo ujue huyo mpira anaujua. Kwa hiyo mimi nimecheza kama captain, nimetoa assist, sasa nikamaliza goli. Kwa hiyo tunashukuru, lakini kama wao wamezungumza malalamiko, wamezoea kulalamika. Yaani wameshaathiriwa na malalamiko. Yaani kazi yao ndo hata timu yao ikishindwa kule huwa wanalalamika. Kwa hiyo hichi kinachoendelea hapa ni malalamiko. Kwa hiyo watu malalamiko.
Wanaendelea na malalamiko. Bwana sawa, lakini leo ilikuwa hapa ni gumzo issue ya jezi. Mashabiki wa Yanga waliojitokeza hapa ambao nyinyi ndio shabiki damu wenyewe walikuwepo hapa, kila mtu naona ametinga na uzi wake wa nyumbani hapa kama ambavyo umevaa, lakini pia tumeona jezi nyeusi imetawala, jezi ya njano watu wamenunua. Lakini mazungumzo ambayo mashabiki wa Simba walikuwa wanazungumza kwamba jezi na mambo mengi, jezi na mitaa, jezi na wanahusisha na sensa, vitu kama hivyo. Nyinyi mashabiki, kwanza tukianzia hapo kwenye jezi, uzi wenu wakati unatambulishwa mliupokeaje?
Kwanza mimi niwaambie kitu kimoja, unajua sisi tumeupokea vizuri uzi wetu. Sisi tunaangalia quality ya uzi ambao tumeenda kuuvaa. Ukiangalia jezi kitambaa chake hiki, sawa? Kwa Tanzania, hata kama wanaovaa jezi za nje wale, yani wanaonunua Kitanzania, ni tunaelewa vizuri. Yani jezi ya Manchester ambaye anavaa Mtanzania hapa nyumbani huwezi kutoka kitambaa kama hiki. Sisi kitambaa ni special kwa ajili, yani sisi wanaandaa. Kwa hiyo ukija kuangalia hivyo wanasema su nyumba, sijui su mfugale, daraja, su nini nini. Ni ushamba. Sasa hivi mama anaigiza, umeona, ili kuonesha Tanzania ikoje. Umeelewa? Angeweza kukaa nyumbani akaigiza watu wangefanya, lakini mwenyewe akasimama mbele anaonesha Tanzania ikoje. Sasa sisi tunakwenda kwa mashindano ya kimataifa. Kesho watu watahoji uko tunakwenda huko, watahoji bwana kuna nini? Hiki ni nini? Sawa? Tutaanza kuwaelezea bwana hiki ni 1 2 3, itokea hivi ikawa hivi. Kwa hiyo watu wataifahamu Tanzania kupitia hata jezi yetu sisi. Umeona? Kwa hiyo wao wamevaa Visit Tanzania, sawa? Na sisi bado hatujashangaa. Na sisi tungecheka, lakini tumeona kwamba hiki ni kile kitu ambacho tunaenda kuitambulisha Tanzania. Bahati mbaya zaidi sisi wao ni Simba, sisi ni Yanga ambao ndio wanabeza. Mbona hatuizungumzi jezi ya Azam imetangazwa? Umeona? Yaani mimi hata kuniuliza hivi sijui ni mbaya au nzuri. Yaani umeona shida yao sasa.
Wameisifia wenyewe.
Wamesifia kwa sababu sisi ni watani. Umeona? Hata kama ungevaa jezi ya Liverpool, yani wao ndio, yani ingekuwa hii ndio jezi ya Liverpool, si ndio? Ila kwa kuwa tumeivaa sisi, wangeipiga tu. Umeelewa?
Kwa hiyo kwamba hii tuseme ingekuwa ndo uzi wa Azam ametoa manyumba nyumba hivi, ina maana wao wangesifia bwana.
Yani angesifia Azam safi. Yani Azam wapo ndio, yani jezi ya Azam una vijumba vile, umeona vilivyokaa. Wangesifia hivyo, umeona?
Wangesema bwana anaunga mkono bwana nchi yetu, serikali yetu.
Lakini kwa sababu kavaa Yanga Afrika, wao lazima wapige na sisi wao, hata kama wataleta jezi ya Bayern hapa, tutaipasua.
Hata wakileta jezi kali kiasi gani.
Yani duniani wao ndio wana jezi kali duniani, waje nayo hapa, tunaipiga, hatuiachi.
Kwa hiyo kumbe uzuri wa jezi huwa inaonekana tu kwamba jezi ni kali, lakini kwa sababu ni watani mtu anaamua ipasue.
Yeah. Yes, hiyo ndio akili, yani hiyo ndio akili yetu. Yaani sisi Simba, wao Simba, sisi Yanga. Kwa hiyo inapokuja wana jezi yao yoyote, yani jezi yao yoyote. Hata Mheshimiwa Rais aseme bana jamani, hii jezi kwa ajili ya Simba wape. Sisi tutasubiri kwa sababu kashawapa, lakini akiondoka tunaishughulikia, tunaipasua.
Bwana, hayo ndo utani wa jadi ambao wao wanazungumza. Yanga alitoa uzi wao hapa, Simba amezungumza kuzungumza, lakini mwisho wa siku anabaki kuwa ni utani. Lakini Sekeli, tukirudi hapo kwenye quality ya jezi, nilisikia rais mwenyewe anasema nyinyi ndio wako set standard yenyewe ya jezi na nyinyi ndio wa kuivuka ile standard ambayo mmeiseti wenyewe. Wewe umekuwa unavaa jezi za Yanga tofauti tofauti tangia zimeanza kutengenezwa mpaka hapa zilipofika, unazionaje?
Mimi niseme tu kikweli, yani toka tumeanza jezi ambao GSM ameanza kusimamia swala la jezi, tulikuwa tunavaa vitambaa.
Sawa. Lakini siku hizi tunavaa jezi, unaona kabisa bana jezi hii unavaa mwilini na kupendeza, haijalishi wewe ni mnene, mwembamba. Yaani inampendeza mtu yote unaweza yani kwa mfano msimu uliopita watu paka na zile za kuingia nazo ofisini zinekola. Umeona? Kwa hiyo na imani hizi zimezindua tatu, lakini na imani watatuletea tena zingine ambazo ili tuweze kutamba nazo maofisini huko. Kwa hiyo jezi ndo ambayo kiukweli jezi kwa toka umeanza hii ndo namba moja. Yeah, hii ndo namba moja jezi nakwambia.
Wakati tunazindua jezi za msimu uliopita, yalianza maneno ya bwana jezi imejaa watu bwana sijui na nini, lakini sasa hivi wanaambia bwana wale watu sasa wale wameshusha mijengo.
Yeah, you know.
Yani kuna mjengo pale mtu yani kafanya kazi kapambania yale makombe matatu yale. Sasa hivi sasa ameshusha mjengo yani. Sasa hapo kwenye mjengo hapo pengine ndio tutarajie kwamba watu sasa washamaliza mjengo bwana, kinachofuata huko sasa ni kupambania mambo mengine. Kwa hiyo tutarajie labda wanaenda kuchukua ubingwa Afrika labda, sababu muda ule wakati mnawekana pamoja pamoja kwenye jezi pale, mmeenda kuchukua ubingwa mara tatu, mkombe yote ambayo mlikuwa mnashiriki. Sasa hivi sasa tutegemee kwamba Yanga Afrika hii sasa inaenda kuchukua ubingwa Afrika sasa. Maana mijengo mshashusha hapa nini, mnaondoka sasa, mnaacha nyumbani kuko salama.
Mimi niseme tu kiukweli, viongozi wetu hawajaboteka na ule ushindi bila yani kuchukua makombe bila kuparticipate kufungwa. Umeona? Hatujapoteza mchezo wowote kwenye FA mpaka kwenye ligi kuu. Umeona? Mpaka hiyo ngao ya hisani hatujapoteza mchezo. Na viongozi hawajabweteka, wameongeza tena silaha. Tena silaha zilizoongeza ni silaha ambazo zilikuwa mwiba mchungu kwa Simba wakikutana kimataifa. Kwa mfano ukichukua Azizi Ki amewafunga Jendani, sawa. Ukimchukua Morrison, ukitoa magoli yake Morrison au mchango wake kwenye Simba, Simba hata makundi wasingeenda. Umeelewa? Kwa wale wale ili mpinzani wako umdhibiti lazima umbomoe. Kwa hiyo sisi tumebomoa nguzo yao walikuwa wanategemea, tumechukua, na yule ambaye alikuwa anawafunga tumewaletea, tumeleta kuna kwetu. Jiulize nini kinaenda kutokea. Juzi jana tumecheza mechi ya kirafiki. Umeona? Kama ulikuwepo umeona, au kama umehadisiwa, umesikia. Huko ni balaa sasa hivi.
Bwana hapo bwana nasikia bwana Azizi Ki kule anawasha moto sana. Kwanza unaambiwa hizo goli tatu hizo za Mayele ambazo alikuwa anapiga, unaambiwa yani anazitengeneza yani.
Afu sasa hivi kocha hivyo na makusudi sasa hivi anamfunga kitambaa cheusi kwa mazoezini. Kwa Azizi Ki sasa anacheza kafumba macho. Nafasi anapiga.
Kwa hiyo zile pasi bwana amefumba macho.
Zote, yani zote kani Azizi kama hizo dakika 90 kafungwa kitambaa hivi.
Da.
Kafungwa kitambaa cheusi muda wote, lakini anachukua mali ana receive anaweka. Mayele tena anatetema muda wote.
Goli tatu.
Ya goli tatu sisi na Mayele na Azizi mwenyewe kaweka.
Bwana sasa mechi ya kwanza goli 5. Mnyama mechi ya kwanza kumbukumbu yangu inaniambia alitoa sare ya 1-1. Mechi ya pili kapiga 6 mtu. Mechi ya tatu kapigwa 2-2. Unaionaje hii kuelekea kwenye mechi ambayo mnaenda kukutana nao sasa?
Na mechi nyingine hawajatangaza matokeo. Tujituache, lakini na mechi nyingine wamecheza matokeo hawajayatangaza.
Hizo za ndani sasa, hizo za ndani.
Ila tunajua. Kwa hiyo tunasubiria kwa sababu rekodi zipo na wananchi wapo wanafuatilia kila sehemu, watatuletea. Sasa niwaambie, kama wao wameenda kuzurura watavuna walichokipanda. Sisi tunawasubiri. Una wachezaji wa kigeni ambao hawajui Tanzania, wanaifahamu Tanzania tu lakini hawajui mazingira, hali ya Tanzania, hali ya hewa hawajui. Unaenda kuwapeleka tena kwingine, wakija hapo wanakuwa wapya. Sisi tumewachukua kina Aziz Ki, kina Kambole ni wageni kwa Tanzania. Tumewambia bana, hii ndio Tanzania, wako hapa, wanazoea. Sasa hivi hata Kiswahili kiwa wanaongea cha Kiswahili cha namna gani kabisa.
Na walishacheza kwa Mkapa pale.
Washacheza kwa Mkapa. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelekeza. Alafu sasa unakuja watajua, wataanza kushangaa ule umati pale, kwa sababu sisi tarehe 6 tunaanza kujaza viwanja viwili pale. Tutajaza.
Bwana Sekeli, haya mambo yalizungumzwa bwana haya. Kuna watu hawakukamilisha hiyo bwana, hiyo ahadi hiyo.
Tutakamisha na timu gani? Na timu gani? Sisi tumeshaambia uongozi, timu ya huko haipo Aziz Ki ya taifa, timu ya huko haipo Morrison.
Uhuru pale.
Uhuru Morrison, taifa Aziz Ki. Wananchi watajaa kote.
Bwana Sekeli, hii bwana tuiweke sawa. Watu walishia kuzungumza kwamba timu yao inaweza kugawanya vikosi viwili wakacheza pale Uhuru na wengine kwa Mkapa pale na watu wakajaa vile vile. Lakini kilichotokea sote tunajua kilichotokea.
Ndugu yangu,
Tukibaki kwenye ukweli, Yanga Afrika, ni kweli hili swala unahisi linawezekana?
hii ni Yanga. Yanga ndio inayoanzisha mwendo.
Wengine wanafuata. Yaani sisi ndio waanzishaji, waanzilishi. Sawa? Huu usajili wa mabilioni, huu usajili wa mamilioni, Yanga ndio ameanzisha. Sawa? Na wao wakastuka. Sisi tulikuwa tunawafunga tunavyotaka sisi, tunaleta kina Dona Ngoma, tunaleta kina Kamusoko kwa gharama. Umeona? Sisi ndio tumeanzisha na wao wanafuata sasa hivi. Kwa hiyo hata ile la kujaza viwanja viwili, sisi pale Taifa tukisema tuingie Taifa maafa yatatokea. Watu wanatoka mikoani. Sasa hivi mimi simu ni nyingi za mikoani. Hii jezi, unajua jezi zimekata. Jezi za jumla sasa hivi hakuna, zote zimeenda mikoani. Watu jezi wana mikoani wanazo kule. Wanakuja. Sasa hivi ukienda kuuliza vyumba sasa hivi, kwanza vyumba vimepanda bei. Kwa sababu watu tayari washa booking kwa ajili ya kuja kukaa kwa ajili ya kuandaa siku ya tarehe 6. Kwa hiyo niwaambie tarehe 6 hii naomba tuisave. Mimi niwaambie tu ambao wote wanaangalia hapa. Tarehe 6 pale mkisogea Taifa uwai mapema ili wewe uingie kwa Mkapa. Vinginevyo utamia Uhuru. Unaona? Au wewe mwenyewe chagua bwana mimi nitaingia Uhuru, nitaingia Mkapa. Kwa hiyo na tiketi ziwe hivyo, unajua kwanza hii ni ya Uhuru, hii ya Mkapa.